Baba, Umenitendea mengi.
Ya kukupenda. Umenitendea mengi ajabu, hata kulipa Siwezi Baba, pokea sifa.
Ya hata kulipa siwezi. Nakupenda Baba, nakupenda.
Nakupenda Baba, Nakupenda.
Oh.
Kila ninapokutafakari natetemeka.
Kwa nini?
Kwa nini unithamini mimi mwanadamu?
Mama, Mwanadamu.
Ninajua ni kwa neema umenipenda.
Oh. Nakupenda Baba, nakupenda.
Nakupenda Baba, Nakupenda.
Nina
Kila ninapokutafakari natetemeka.
nene. Kwa nini?
Kwa nini unithamini mimi mwanadamu?
Oh, na, na, na. Hallelujah.
Ninajua ni kwa neema umenipenda.
Hey! Oh, na, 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 na. Oh, yes. E Bwana, ninakupenda, nakupenda, ninayo kila sababu Baba ya kukupenda. Umenitendea mengi ya ajabu, hata kulipa siwezi Baba, pokea sifa. E Bwana, ninakupenda mimi, nakupenda, ninayo kila sababu ya kukupenda. Umenitendea mengi sana ya ajabu wewe. Nakupenda Baba, nakupenda Baba yangu.
Nakupenda. Kila ninapokutafakari natetemeka.
Oh. Kwa nini?
Kwa nini unithamini mimi mwanadamu?
Mimi nisiyethaminiwa?
Ninajua ni kwa neema umenipenda.
Nakupenda Baba, nakupenda Baba, Eva,
Nakupenda Baba, nakupenda. Kila ninapokutafakari natetemeka.
Kwa nini unithamini mimi
Unithamini mimi mwanadamu?
Mwanadamu?
Ninajua ni kwa neema umenipenda.
Hey. Aibo. Bwana umenipenda sana Yesu. Oh. Na, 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 na. Upendo wako kwangu ni maarufu, siwezi kulinganisha kamwe, na usifiwe. Wewe ni wa thamani maishani, nisaidie nisikuache, tusonge mbele. Upendo wako kwangu ni maarufu, siwezi kulinganisha kamwe, na usifiwe. Wewe ni wa thamani maishani, nisaidie nisikuache. Nakupenda Baba, nakupenda, nakupenda.
Kila ninapokutafakari natetemeka.
Oh, kwa nini
Kwa nini unithamini mwanadamu?
mimi Ninajua,
Ninajua ni kwa neema umenipenda.
oh, Nakupenda, nakupenda Baba yangu.
Nakupenda Baba, nakupenda. Kila ninapokutafakari natetemeka.
Kwa nini
Kwa nini unithamini mwanadamu?
mimi Mwanadamu?
Ninajua ni kwa
Kobit kongoi mising, koba komie nekoto amdoi staff tugul chemiten ireu ak wafanyikazi, daktariek ak management nebo sipitali ko nyakemwa kele pole. Koba en kalyet. Thank you so much. Kongoi. Okay, thank you. Haya. Ongesa o. Ongesa anyun. Jehova Kwandanyon, Weritab Tilil, kongoi Kamuktaindenyon amun i Kamuktaindet nebo kamuktaet. Awekun kongoi Jehova amun konyitenichu kakobwa sikobit komut borto nebo Raphael. Kiwekun kongoi kasarta nekikonech kibur ak inendet. Kisoe Kamuktaindet en kasarta neu ni, iberur konyinet ak itikaikai amun inye nekemochinin. Sire tugul makobendi en oret bichu koba en kalyeng'ung amun inye nekemochinin. Kimoche kesaa kele tui karisiek tugul en korotikab Jesu amun inyendet nekimong'u. Betut nebo karon ko betut en kalyeng'ung en kainetab Jesu Kristo Netindenyon. Amen. Thank you.
Mimi mwanadamu, ninajua ni kwa neema kuu umenipenda. Hey, shalalala. Bwana uko nami kila wakati Yesu, kila saa nakuona peke yako. Hey. Kila wakati mimi naona kufarijika, nakupenda Baba. Umenitendea mengi ya ajabu Yesu, sina cha kulipa. Ni wangapi wamekufa, mimi niko hai. Acha nikupende Baba. Umehifadhi nafsi yangu wewe, umeniokoa kutoka kwa shimo la giza Baba. Alipopanga kunimaliza, ukasimama na mimi Yesu, ukanitetea Baba. Hey! Waliponitumia mishale ili kuniangamiza, uliwarudishia wenyewe. Hey! Walipoinuka Baba kinyume changu Yesu, ulinipigania. Nakupenda Baba yangu, nakupenda Baba, sina mwingine wa kupenda. Nikisema nipende wanadamu, kesho watanigeuka. Acha nikupende wewe Yesu, unayejua nitokako na niingiapo. Nakupenda Baba, nakupenda Baba, nakupenda.
Kila ninapokutafakari natetemeka.
Oh. Kwa nini
Kwa nini unithamini mwanadamu?
mimi ninajua
Ninajua ni kwa neema kuu
Yako unaweza Yesu. Oh, Shalabahada. My God and my Father. Oh, yes Lord, yes Lord. Bwana, wewe peke yako unastahili. Oh, my God and my Father, I bless your name. I glorify you, Jehovah. You are worthy of all. Yes, Lord, yes, Lord. Adui zangu nimewasamehe bure, na moyoni mwangu sina kinyongo tena. Watesi wangu nimewasamehe bure, na moyoni mwangu nimejaza msamaha. Oh, shakaya dada. Adui zetu tuwasamehe wote Mungu. We. Adui zangu nimewasamehe bure, na moyoni mwangu sina kinyongo tena. Watesi wangu nimewasamehe bure, na moyoni mwangu nimejaza msamaha. Matukio ni mengi katika dunia, na wanaotuudhi ni wengi mno, na wengine ni wale wa karibu nasi. Tutaweka wangapi katika mioyo? Matukio ni mengi katika dunia, na wanaotuudhi ni wengi mno, na wengine ni wale wa karibu nasi. Tutaweka wangapi katika mioyo? Kisha mioyo yetu ipasuke bure, kisha sura zetu zizeeke mapema, kisha mioyo yetu ipasuke bure, kisha sura zetu zizeeke mapema. Nasema raha jipe mwenyewe moyo wangu, amani, moyo wangu, moyo wangu, hauna mashaka, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu hauna kinyongo. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Ah. Moyo wako usiwe na kinyongo, moyo wako uwe safi leo. Oh my God. Adui zangu nimewasamehe bure, na moyoni mwangu sina kinyongo tena. Watesi wangu nimewasamehe bure, na moyoni mwangu nimejaza msamaha. Binadamu wengine ni wakorofi, hata ukinyamaza watasema tu. Ajira yao kubwa ni masengenyo, usigombane nao utakosa nguvu. Binadamu wengine ni wakorofi, hata ukinyamaza watasema tu. Ajira yao kubwa ni masengenyo, usigombane nao utakosa nguvu. Ukifanikiwa wanakasirika, kama walichangia mafanikio yako, Kamwe. Watesi wako wewe wasamehe bure, na moyoni mwako ujaze msamaha. Wanadamu ni wale, ni wakorofi tu, leo utasema, kesho watakugeuka. Utafikiri ni rafiki, kesho ni adui. Anafurahi ukiwa nayo, ukikosa ni adui. Mtegemee Mungu peke yake, mtegemee Mungu. Hey. Neno la Mungu linasema, alaaniwe amtegemeaye mwanadamu, maana moyoni mwake amemuacha Mungu. Ukifanikiwa
Wanakasirika,
kama walichangia
mafanikio yako,
Mungu akikuinua
mioyo inawauma,
kama walijua
agano lako na Mungu.
Ukifanikiwa On my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me. One desire, Lord Almighty. On my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me. Be with me. One desire, one desire, Lord Almighty. On my own I cannot stand. Holy presence, Lord, be with me. One desire, one desire, oh Lord Almighty. On my own I cannot stand. Holy presence, Lord, be with me. One desire, uwepo wako Bwana, uwe nami, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwe nami, uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwe nami. Oh. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako uwe nami, uwe nami. Your holy presence, Lord, your holy presence, Lord, be with me, be with me. Your holy presence, Lord, your holy presence, Lord, be with me, be with me. Your holy presence, Lord, your holy presence, Lord, be with me, be with me.
Onginyigis muitaet achek kitupche, onginyigis muitaet achek kitupche, akenai kele kibendi en emoni, akenai kele kibendi en emoni. Kiprutoinik en ng'wony kibendi gaa, kiprutoinik en ng'wony kibendi gaa. Nene somok tupchosiek matitorirye, nene somok tupchosiek matitorirye, choronok ak okwek matitorirye, choronok ak okwek matitorirye. Koru tupchenyon en Kiptayat, koimuny tupchenyon en Kiptayat. Onginyigis muitaet wechekitupche, onginyigis muitaet wechekitupche, onginyigis muitaet wechekitupche. Akenai kele Kibendi en emoni. Akenai kele kibendi en emoni. Kiprutoinik en ng'wony kibendi gaa. Kiprutoinik en ng'wony kibendi gaa. Ingen chesoptos kole takobeku. Ingen chesoptos kole takobeku. Amdoindet sokol koitenyi mut. Amdoindet sokol koitenyi mut. Kimiten nerutoito kibendi gaa. Onginyikis muitaet we chekitupche. Onginyikis muitaet we chekitupche. Akenai kele kibendi en emoni. Akenai kele kibendi en emoni. Kiprutoinik en ng'wony kibendi gaa. Kiprutoinik en ng'wony kibendi gaa. Iyone soboni tebesindab eut. Iyoke soboni tebesindab eut. Manae chi sait anan ko betut. Manae chi sait anan ko betut. Konyolech any ak echek kechoboke. Konyolech any ak echek kechoboke. Onginyikis muitaet we chekitupche. Onginyikis muitaet we chekitupche. Onginyikis muitaet we chekitupche. Akenai kele kibendi en emoni. Akenai kele kibendi en emoni. Kiprutoinik en ng'wony kibendi gaa. Kiprutoinik en ng'wony kibendi gaa. Onginyikis muitaet we chekitupche. Onginyikis muitaet we chekitupche. Akenai kele kibendi en emoni. Akenai kele kibendi en emoni. Kiprutoinik en ng'wony kibendi gaa. Kiprutoinik en ng'wony kibendi gaa.
Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me. One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me. One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with me. Be with me. One desire, Lord, now I Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana Uwe nami.
uwe nami.
Oh. Uwe nami. Uwepo wako uwe nami. Uwepo wako uwe nami. Uwepo wako
Uwepo wako Bwana
uwe nami.
Uwe nami.
Your holy presence, Lord.
Your holy presence, Lord.
Be with me.
Be with me.
Your holy presence, Lord.
Your holy presence, Lord.
Be with me.
Be with me.
Your holy presence, Lord.
Your holy presence, Lord.
Be with me.
Be with me.
On my own, I cannot stand. Your holy presence, Lord,
be with me.
Be with me. One desire,
One desire,
Lord, now
on my own, Holy presence, Lord.
I cannot stand. Be with me. One desire,
One desire,
oh Lord, now
on my own, Holy presence, Lord.
I cannot stand. Be with me. One desire,
Uwepo wako Bwana
uwe nami. Uwepo wako,
uwepo wako Bwana
uwe nami.
Uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana Uwe nami.
uwe nami.
Oh. Uwe nami. Uwepo wako uwe nami. Uwepo wako uwe nami. Uwepo wako
Uwepo wako Bwana
uwe nami.
Uwe nami.
Your holy presence, Lord.
Your holy presence, Lord.
Be with me.
Be with me.
Your holy presence, Lord.
Your holy presence, Lord.
Be with me.
Be with me.
Your holy presence, Lord.
Your holy presence, Lord.
Be with me.
Be with Me.
Napenda tuweze kushirikiana kufanya misa kwa sababu alikuwa ni mzee wa kanisa na alihudumu vema katika kanisa, na ni heri pia aweze kufanyiwa misa hii ya jioni, Requiem Mass, kwa ajili ya kumsindikiza katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, naomba tuweze kushirikiana katika misa hii takatifu tunapomwombea ndugu yetu Katekista Raphael, uweze kumkaribisha katika utukufu wako. Nasi tulio hapa duniani tuzidi kutekeleza wajibu wetu na kutenda kulingana na mapenzi yako. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakurudishia shukrani kuu jioni hii ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa umeweza kutuongoza katika safari hii kutoka mochari hadi wakati mahali hapa kanisani, mahali ambapo mzee wetu amekuwa akihudumu. Uweze kutuongoza tunapoanza misa hii, tuzidi kutekeleza wajibu ambao umetuachia katika dunia hii. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Furaha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Mwanga wa milele umwangazie, e Bwana. Furaha ya milele umpe, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
Sasa tuandamane tukiingia.
Roho za wenye haki zi mikononi mwa Mungu, wala mateso yoyote hayatawagusa. Machoni pa wapumbavu walionekana kama wamekufa, na kutoka kwao kulihesabiwa kuwa msiba, na kuondoka kwao kutoka kwetu kuwa uharibifu. Lakini wao wako katika amani, na hata kama kwa mtazamo wa watu wanaonekana kuadhibiwa, tumaini lao limejaa kutokufa. Kwa kuadhibiwa kidogo watafanyiwa mema makubwa, kwani Mungu aliwajaribu kuwakuta kwamba wanastahili yeye. Aliwatathmini kama dhahabu katika tanuri, na kama sadaka ya kuteketezwa iliwapokea. Na wakati wa kujilia kwao watanga, na wataruka huku na huko kama cheche kwenye nyasi. Watahukumu mataifa na kuwatawala watu, naye Bwana atakuwa mfalme wao hata milele. Wenye kutumaini Mungu watafahamu ukweli, nao waaminiao katika upendo watakaa naye, kwani neema na rehema ni kwa watakatifu wake. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Na kiitikio ni Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu.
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 Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Nimwogope nani? Bwana ni kinga ya uzima wangu. Nimhofu nani? Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Namuomba Bwana jambo moja, nalo nalitamani sana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nipate kutazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Ee Bwana, usikie sauti yangu ninapokulilia, unihurumie, unijibu. Moyo wangu unasema, nitautafuta uso wako, Ee Bwana. Usinifiche uso wako, usinifiche uso wako. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika Mji ya walio hai. Mngoje Bwana, uwe hodari, ujipe moyo na umngoje Bwana. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu aliwaambia umati, wote anipao Baba watakuja kwangu. Tena mtu anayekuja kwangu sitamfukuza, kwa maana sikushuka toka mbinguni ili nifanye nipendavyo mwenyewe, bali nifanye atakayo yeye aliyenituma. Naye aliyenituma ametaka kile alichonipa nisikipoteze, bali nikifufue siku ya mwisho. Lakini Baba yangu ametaka haya, kila amuonaye Mwana na kumsadiki awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
God is good and all the time. Basi nachukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika kanisa hili, na katika kanisa hili ndiko baba yetu, ndugu yetu alipokuwa akihudumu. Mwisho alipopatwa na ugonjwa huu ambao ulimlemea, alikuwa anafanya kazi katika kanisa hili. Ndiye anaishi Kamusanga, lakini tulikuwa tumemweka katika kanisa hili ili aweze kuhudumu kwa njia ya kiimani na kuelekeza Wakristo kwa njia ya imani kama katekista. Mwalimu Raphael amehudumu katika kanisa lake Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, na amehudumu kama katekista kwa muda mrefu, na kazi ambazo amezitekeleza zinaonekana kwa mifano. Labda atafika kule Kamusanga kwa kanisa ambalo yeye mwenyewe alipeana shamba na akaanza ujenzi, kanisa kubwa ambalo halijakamilika, lakini limewekwa kuta, madirisha, milango na mabati na mawe hadi kwa imepangwa ndani, imebaki kukorogea na kupiga plasta. Hilo ndilo kanisa ambalo alisimamia kwa bidii sana mpaka likafika mahali ambapo limefika. Ni bidii yake na familia yake na majirani na marafiki ndiposa kanisa lile likafikia mahali ambapo limefikia. Mzee Raphael amekuwa ni mzee wa imani na ameongoza wengi katika imani, amefunza wengi katekizimu, ameelekeza wengi kiimani. Mzee ambaye ungempata umuulize mambo ya kanisa, angeelezea vema kuhusu kanisa Katoliki. Amehudumu vema na amevipiga vita mpaka mwisho.
Ndio maana tunaambiwa katika kitabu hiki cha Suleimani ya kwamba wanaotekeleza wajibu wake Mwenyezi Mungu, wanaotenda mema, Mwenyezi Mungu anawakaribisha kwake. Ni kama ubani iliyoteketezwa unapokelewa hewani na kuingia katika utukufu wake Mwenyezi Mungu. Hii ni kazi ambayo ndugu yetu hakuitekeleza. Nasi tuko hapa kuwa mashahidi ya kwamba yeye aliyetekeleza kazi hii, tumekuja kushuhudia jinsi tunavyomsindikiza kwa Baba. Alitoka kwake Mwenyezi Mungu na anarudi kwake Mwenyezi Mungu. Katika somo la Injili tunaambiwa kwamba wote anipao Baba watakuja kwangu, tena mtu anayekuja kwangu sitamfukuza, kwa maana sikuja kutenda mapenzi yangu mwenyewe, bali nilikuja kutekeleza mapenzi ya Baba yangu aliyenituma. Haya ndiyo maneno Yesu Kristo anatueleza katika siku hii ya leo. Yesu alikuja kutukomboa. Yesu alikuja kuturudisha kwa Baba. Yesu alikuja kutuonyesha njia ya kurudi kwake Mwenyezi Mungu. Na yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Na anatuambia kwamba sikutamani nipotoshe hata mmoja. Nilikuja kutimiza mapenzi ya Baba yangu na sitamwachilia hata mmoja apotee. Na ndio maana aliporudi kwa Baba yake, alimwambia Baba yake, Baba, nimewaleta wote ulionipa, wote ulionipa, isipokuwa yule tu ambaye alitamani kutoweka, Yudas Iskarioti. Katika maisha ya hapa duniani ni maisha ambayo tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Ni maisha mafupi, maisha ya mbinguni ama maisha ya moto wa milele ni maisha ya milele, lakini maisha ya hapa duniani ni mafupi na hatujui tutakufa lini. Wakati wako ukifika, unapanga virago vyako, unarudi kwa Baba yako aliye mbinguni. Kama wakati wako bado hujafika wa kuondoka, jitayarishe vema katika maisha ya mbinguni ukiwa bado hapa duniani, kwa sababu maisha ya mbinguni yanaanzia hapa duniani. Kile ambacho unatekeleza ama unatenda hapa duniani ni jambo zuri ama ni jambo baya. Ni wangapi ambao unawaelekeza kwa Kristo? Ni wangapi ambao umewahudumia? Ni mara ngapi umemuomba Mwenyezi Mungu msamaha? Ni mara ngapi umewaomba wengine msamaha, pengine kwa kuwakosea? Tunaalikwa ili tuweze kuombana msamaha, kwa sababu maisha ya hapa duniani ni mafupi na hatujui tutakufa lini. Yesu yuko pamoja nasi, hata kama hatumuoni, yuko pamoja nasi kutuelekeza kurudi kwa Baba. Tujitayarishe vema kwa kurudi kwa Baba. Na Mwenyezi Mungu anatuita kwa njia tofauti tofauti. Unaweza kuwa unapiga hadithi na watu wa familia jioni na mnacheka sana. Siku hiyo pengine muwe mmekula vizuri pamoja, baadaye kila mmoja aende kitandani. Unapoamka asubuhi, unakuta kuna mwenye amekataa kuamka, na akikataa kuamka amelala na amelala, hakuna kumweka kwa jeneza kama hivi. Raphael ameteseka kweli kwa muda mrefu, amekuwa na shida mbalimbali za kiafya, amekuwa akimudu, amekuwa akijaribu. Nashukuru pia familia yake wamejaribu kumpigania, lakini Mungu akiamua, hakuna yule ambaye ataweka reverse gear. Ya Mungu ni mengi na ya Mungu ni ya Mungu. Amekuwa na shida ya moyo, amekuwa na shida ya mgongo, shida ya kifua. Miezi ya mwisho mitatu amekuwa na shida ya digestion, hakuwa anakula vyema.
Anaonja kidogo hivi, kile chakula kinatoka. Kusema amekuwa akiishi kwa madawa na maji kwa ile miezi 3. Anamshukuru msichana wake ambaye ni Juliana, amemshughulikia vizuri. Juliana Ngetich ni nurse, amemshughulikia vizuri. Mara kwa mara amelala nyumbani, najua haya yote. Nashukuru familia nzima kwa kumhudumia mzee. Kwa njia ya kipekee pia namshukuru mama kwa ile kazi ambayo amefanya. Mama alikuwa karibu naye kila wakati, kila wakati, hata wakati nilikuwa naenda nyumbani kumpaka mafuta, nimempaka mafuta mara kadhaa, nimempatia komuni ya nakurudishia shukrani kuu jioni hii ya leo. Asante kwa yale yote ambayo umezidi kutujalia. Asante kwa ajili ya safari ndefu hii ambayo umeongoza ndugu na dada zetu kwa kuleta mwili wa ndugu yetu, baba yetu nyumbani. Uweze kutuongoza tuweze kufika nyumbani vyema, na tuongoze katika sherehe hii tuweze kukamilisha vyema. Na Bwana, tunakuomba utusikie.
Cheptailel Kwanda Kamuktaindenyon, Yoindetab kipsengwet ak ng'weny. Kiwekun kongoi Kiptaiyandenyon akot en raini noton nekaindoisewech en boisioni Kiptaiyandenyon. Kisomin Kiptaiyandenyon en taing'ung kele sikobit kora kesomchi katekista nenyon Kiptaiyandenyon sibit kora inde ile tilil amun en boisiet kora noton nekikoyau Kiptaiyandenyon. Amun kimoe chi kora boisioni kobaten inyendet kora nekisomin Kiptaiyandenyon kele inde ile tilil inendet Kiptaiyat. Kongoi en boisiet kora nekiyai Kiptaiyandenyon ngomi ng'wenduni asikobit kora kobit torornatet.